Alinoti TV Online for protection, subscribe.
Yes, eba ni mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online, kama kawaida. Mimi naitwa Alinoti Thomas aka Aldo, na nyuma kamera niko na mtumishi Moses, na leo kwenye interview tuko na ndugu yetu hapa, tutakwenda kufahamu jina lake. Vipi Ali bro?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Matayo.
Ndugu yetu anaitwa Matayo. So umetokea nchi gani? Nchi gani?
Natokea Afrika.
Umetokea Afrika.
Yeah, Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Tanzania kuna sehemu nyingi sana, sijui Kigoma wala wapi.
Kitangazo tu cha mkoa wa Kigoma.
Kitangazo kinini cha Kigoma?
Yaani mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma, okay.
Yeah.
Unajua kwenye mkoa wa Kigoma kuna mambo mengi na kuna vijiji vingi, tuseme kuna mitaa nyingi sana. Sasa sijui kama unaweza ukatuambia na kuna kempu kivile.
Yeah.
Yeah, unaweza ukatuambia kama vile kempu gani ama mtaa gani?
Yeah, mimi naishi Nyarugusu.
Wewe ulitokea Nyarugusu.
Yeah.
So ulifika hapa Marekani hivi umeshakuwa na miezi mingapi?
Yeah, sasa hivi ni ngaliki na miezi 7.
Ndio.
Yeah.
Na ulivyoweza kufika hapa Marekani ni kipi ambacho ulichoweza kukifurahia?
Nimefurahia kulala kwangu, kula kwangu.
Ndio.
Yeah.
Na ni kipi ambacho ulichoweza kukikataa kabisa ama kukiona ni kibaya kwako ambacho hauwezi ukaishi nacho hapa Marekani?
Yaani kuna vipengele vingi sana hapa Marekani, lakini kila kipengele tutakubali kwa sababu Mwenyezi Mungu amekileta.
Kila kipengele kama kipengele gani? Tuambie hata kimoja tu.
Kipengele cha kwanza tunaweza tukasema eti tuna share kwa kanisa, tuna share kwa mikutano yote ile, lakini Mwenyezi Mungu amevileta vyote, tuko vizuri.
Kwa kambi hiyo ya Nyarugusu ambayo ulioweza kutoka, so ulikuwa unajishughulisha na mambo gani kivile?
Ya tusemeshe ukweli, Nyarugusu hapo ambapo nilikuwa nimekaa kama vile makao yangu, lakini nilikuwa naishi pale, nilikuwa nafanya kazi pale store.
Ndio. Ulikuwa unafanya pale store.
Ya nimefanya kazi pale kuanzia 2000 kama 2009 ile ya hadi kufika 2023 ya nikakatika hapo hapo hivyo nikakuja huku Marekani.
Okay. Okay. So big up sana ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online, kama kawaida, bado tunaendelea kupiga story na ndugu yetu Matayo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Alinoti TV ili uwe wa kwanza kupata new updates zetu. Twende mbele. So bro, kama wewe jinsi ambavyo ulivyoweza kufika hapo Marekani, ulikuja kukutana na marafiki wa aina gani kivile ambao wewe ulitokea kuwapenda sana, kuona kwamba hauwezi ukaachana nao, kama ni marafiki wa aina gani?
Ya kipindi ambacho mimi nafika hapa Marekani, mtu wa kwanza mimi kumjua ni ndugu yangu ambaye ni case manager.
Ndio.
Ya alinipokea kwa furaha na mimi nikampokea kwa upendo.
Ndio. Ndio.
Ya na marafiki wengine ambao wamekuja sasa hivi tunazidi kushirikiana nao, lakini tuko vizuri.
So ni kipi ambacho unaweza ukamwambia ndugu yetu ambaye aliweza kukupokea kama vile case manager wako? Unaweza ukatuambia alikuwa anaitwa nani?
Case manager wa kwangu anaitwa Juzi.
Anaitwa Juzi.
Ya
Kuna wengine ambao hawaelewi hilo jina la Juzi. Unaweza ukatuambia jina la Juzi ni nani?
anaitwa Jil.
Okay, ni case manager wake anaitwa Jile. Jile tukigeuza anaitwa Juzi, na ndio maana umesikia ndugu mtazamaji amesema Juzi. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo alivyozoea. Ni kipi ambacho unaweza ukamwambia yeye kama vile case manager wako alivyoweza kukupokea hapo? Ni kipi ambacho unaweza ukamwambia?
Ya mimi naweza nikamtakia tu maisha marefu ya na Mwenyezi Mungu ambariki ya kwa kazi ambayo anafanya.
Ndio. Ndio.
Ya kufa ndo vibaya.
Okay, so na hivyo kuacha yeye case manager wako, ni marafiki wengine wa nani ambao tuseme unaowapenda, yani ambao hautaki kabisa kuweza kuachana nao?
Ya rafiki yangu wa kwanza naweza nikasema eti ni Finiasi, rafiki yangu wa pili anaitwa Dio, rafiki yangu wa tatu anaitwa yule kama ni mzungu yule, sijui jina lake sifahamu.
Ndio.
Ya.
So ndugu yetu ana rafiki yake anaitwa Mzungu. Big up sana. So ajui jina lake lakini big up sana, endelea kufuatilia interview yetu ili wa kwanza ndugu yangu kupata mautamu. Bado tunaendelea, tulikuwa tumekaa kimya. Unajua tupo hapa nchi ya tatu, mambo ni mengi. Kwa hiyo leo tumeamka tena. Endelea kuifuatilia channel ya Alinoti TV Online, itakupa mautamu. So bro, uliweza kutuambia marafiki zako Finiasi, Dio na Mzungu, Wote kabisa uliweza kuwaona ni marafiki bora au weza akakupeleka vibaya?
Ya.
So kwa hapa Marekani unatumia kinywaji gani?
Ya, mimi hapa Marekani natumia vinywaji vingi, lakini sometimes vinywaji sio vizuri. Ya, vinywaji kama vile soda, ya Modela, ya ndo vinywaji ambavyo natumia sasa hivi.
So hapo umezungumza Modela. Modela ni kinywaji gani hicho?
Ya, Modela ni kinywaji ambacho kama vile starehe.
Kama vile starehe.
Ya, yani ni pombe inaitwa Modela.
Yeah.
Modela kama vile uko na mke na we mwenyewe unajistiri.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online. Endelea kufuatilia story. Ametuambia kwamba ni Modela, kinywaji kinaitwa Modela ni cha starehe. Endelea kufuata channel yetu Alinoti TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu Alinoti TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Tunaendelea. So bro, kwa vile jinsi ambavyo wewe umetuambia hicho kinywaji Modela kinalewesha ama hakileweshi?
Modela ileweshi. Ya, lakini kwa kufuatilia ukinywa sana inakulewesha.
Inakulewesha.
Ya.
Ni changamoto gani ambazo unazozipata kwa hicho kinywaji?
Ya, ni changamoto kwa sababu mimi situsi mtu. Ya.
Hautusi mtu, haugombani na mtu.
Ya. Yaani nafika naingia ndani mwangu na kuna mdogo mdogo, alafu na keti na lala.
Okay.
Ya.
So na hapa Tetesi, kwanza tuseme uko state gani na uko siri gani hapa ambapo ulipo wewe?
Ya, hapa naishi Oregon.
Ndio.
Ya.
Oregon.
Ya, Siri yake yaani sehemu ambayo naishi mimi mwenyewe inaitwa tuone.
Siri yake? Inaitwa nini?
Subiri kwanza, mdogo mdogo, sio sana.
Okay, ndugu yetu ametuambia kwamba eti tusubiri kidogo, mdogo mdogo, bado anaendelea kukumbuka. Hapa sisi anapatikana kwa state ya Oregon, ndio kwenye amepatikana kwa sasa.
Ya.
Kwa hiyo ukifika Oregon utampata, ila siri yake bado anakumbuka.
Ya. Ukifika nyumbani siri yangu ni Shalshan.
Ni Sunshine eti ndo siri yake hapo.
Ya.
Ndo siri yake ya Oregon.
Hapo fresh. Yaani naishi Portland, Oregon, Shalshan.
Portland, Oregon, Sunshine.
Ya.
Big up sana ndugu mtazamaji, ukitaka kumpata Matayo fika Oregon. Acha nimsaidie hapo Salem, Oregon Salem, kwenye tuseme mtaa tuseme wa Salishan.
Ya.
Hapo utampata kabisa.
Ya.
So tumesikia hapa bro, Salem unatoka na mpenzi wewe.
Sijakuwa na mpenzi.
Bro, tumesikia eti kama sijui kama juzi pale walikufumana pale ukiwa na mwanamke.
Labda sio mimi.
Sio wewe?
Ya.
Basi hapa kuna mtu mwingine hapa ambaye anaitwa Matayo kama sio wewe.
Wako wengi kwa sababu wako kwenye kitabu.
Wako kwenye kitabu anayeonekana hapa, lakini wewe sio wewe.
Sio mimi.
So vipi wewe kuhusiana na mademu hapa kwenu umewaonaje, ama wademu wa Marekani yote umewaonaje?
Wademu wa Marekani ni wazuri lakini wana kauli mbovu na wana tabia mbovu. Si wapendi wewe mwenyewe.
Hawapendi wademu wa Marekani?
Ya, no.
Wademu wa Marekani hampendwi. Mna tabia mbovu na mna hali mbovu. Big up sana, usisahau kusubscribe. Bado tunaendelea kupiga story. Amesema kwamba mademu wa Marekani mnaboa. So kama wewe unaweza ukawashauriaje kivile mademu wa Marekani?
Ya, wademu wa Marekani naweza nikawashauria waishi vizuri na waume zao na wapenzi wao, ya, ili wasimtusi mwanaume yoyote yule ambaye hata kumuona kwenye uso wake.
Okay, so hivi kabisa kukija mwanamke ambaye anakupenda, anatokea kukupenda, alafu anakuja kukwambia mimi Matayo nakupenda, kwa upande wako wewe unaweza ukamwambiaje kivile?
Sometime kwa upande wangu naweza nikasema eti nipishe nipite na mfuata mke wangu.
Nipishe nipite na mfuata mke wangu.
Yeah.
La, umesikia lugha? Nipishe nipite na mfuata mke wangu. So hivi una watoto wangapi?
Niko na watoto watano.
Vipi unaishi nao hapa?
Hapana.
Wapo sehemu gani?
Huko Sweden.
Wapo Sweden.
Yeah.
Pamoja na mke wako?
Yeah.
Na kuhusiana na hivyo jinsi ambavyo mke wako alivyo huko, wewe kwa upande wako unafikiriaje kuweza kuonana na mke wako tena muendelee kuishi na mke wako? Wewe kwa upande wako unaweza ukatuambia nini?
Ya, kwa upande wangu mimi naweza nikasema eti Mwenyezi Mungu atubariki ili tukutane pamoja. Ya, pasipo Mwenyezi Mungu hatutokutana. Na kila mtu avumilie mwenzake.
Pasipo. Ndio.
Ya, yani kuvumiliana ndo vizuri ndio unapata fursa ya kukutana na mwenzie.
Asante sana. So na vipi kuhusiana na tuseme kuhusiana na marafiki zako, hawajakushauria kitu chochote kile kuhusiana na hicho kilevi chako ambacho hiyo soda yako ambayo uliweza kutuambia hapo, hawajakushauria kitu chochote kuhusiana na hiyo?
Marafiki zangu ambao nilikuwa naishi nao pale kempu, ya nadhani tuliishi nao vizuri, ya tukatumia pombe aina nyingi nyingi, lakini mwisho wa siku nikawaacha mimi nikakuja huku. Ya sometime hawezi kanishauria tofauti na kusema eti nitumie hela. Ya
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba so Matayo, naomba uweze kuacha pombe kabisa, usikunywe pombe, huyo mtu wewe unaweza ukamchukuliaje ama unaweza ukamwambiaje kwa upande wako?
kwa upande wangu naweza nikamwambia eti ambaye anaweza kanishauria mimi, kunishauria mimi ni mke au ni Mungu.
Ambaye anaweza akakushauria. Ndugu yangu mtazamaji wa Alinoti TV Online, ndugu yetu amesema kwamba mtu wa kumshauria kwa kukunywa pombe na aache ni mke wake na Mungu wake.
Ni mke au Mungu.
Na vipi kuhusiana na mke wako? Hakuna hata siku moja ambayo hashagawahi kukushauria kuhusiana na kukunywa pombe?
Ya amesha kunishauri, lakini kwa kile ya kiume ya wanapuuzia vimoja vitu.
Wewe unapuuzia.
Ya
Na vipi bro, hapa haujakuwa na umoja hapa ambaye si unajua tena?
sometimes sijakuwa na mmoja mtu.
Haujakuwa na umoja mtu hapa.
Ya
Hilo jambo unalichukuliaje ama unalivaaje kivile?
sijapenda.
Haujapenda.
Ya sijapenda.
Kwa nini? Vipi kuhusiana na mademu hapa kwenu sasa? Tuache kwanza wa Marekani yote, wa hapa kwenu kwa upande wako kabisa, kuja kuwa hata umoja ambaye umeshawahi kutokea tuseme hapa kwetu Salem, Oregon Salem.
Ya hapa kwetu wapo. Ya
So hakuna hata umoja ambaye wewe ushagawahi kutamani, unatamani kuweza kumwambia eti kama unampenda, alafu ukashindwa ama vile unaogopa, hakuna.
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 Ya
Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje kwanza watu ambao kwa sasa hivi wanaokwenda kukuendelea kukuangalia kuhusiana na kuacha pombe?
ambao anaenda kuniangalia na kwa mtazamo wao, naweza nikasema eti Mwenyezi Mungu awabariki, waache pombe, lakini Mwenyezi Mungu anibariki mimi na mke wangu anishauri tuishi naye pamoja.
Sasa kuhusiana na pombe,
Kusana pombe ni yeye mwenyewe mke wangu ambaye ataniseti vizuri.
Atakuseti sana.
Ya
Okay, so sisi tunakwenda kufika mwisho wa kipindi chetu. Kama wewe kwa upande wako wewe unaweza ukawaambiaje watazamaji wa Alinoti TV Online? Ni kipi ambacho unaweza ukawaambia?
naweza nikawaambia ti neno moja, washukuru Mungu tumeongea kwa leo, ya na Mwenyezi Mungu atubariki, ya na kazi njema ambayo tunafanya.
Ndio.
Ya ile washauri ambayo nawapatia kwa watu kuanzia wanawake, wanaume, wakunywaji, ya wamfate wake zao.
Wafate wake zao.
Yani wafate wake zao.
Okay.
Ya na Mwenyezi Mungu akae pamoja nao.
Okay. Okay, na Mwenyezi Mungu akae pamoja nao.
Ya
Na kipi ambacho cha kuweza kuambia marafiki zako ambao sasa hivi watakwenda kukuona wewe, ni kipi ambacho unaweza kuwaambia?
naweza nikwambie ti asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki, wazidi kuniona na kufuatilia channel ya Alinoti TV Online.
Asante sana. So tuseme neno moja ambalo tunabaki kwanza, hapa Marekani mmefika wangapi kwa familia yenu? Mmefika wangapi hapa Marekani?
Ya katika family tuko wanaume 7, mwanamke mmoja.
So huyo mwanamke anapatikana hapa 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 ama yuko wapi?
Ya hapatikani hapa hapa Salem, lakini yuko ingine Syria ambayo mimi sifahamu jina lake, lakini wewe mwenyewe unaweza ukanisaidia kama vile
Okay, yupo kwenye Syria ama yupo kwenye state?
anaweza kaa kwenye state au siri. Siri na state mimi mtu kama mimi siwezi nikajua.
Hauwezi ukajua.
Ya kama siri na state ni aina gani, kama vile village au kitongoji.
Okay. Okay, asante sana. So Alinoti TV anakwenda kukushukuru kwa muda wako na asante sana kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi hichi cha kuweza kutupa maelezo kidogo, ila siku nyingine tutakukujia tena. Unasemaje?
Asante sana. Yani mimi mwenyewe kwanza nimesema asante na Mwenyezi Mungu atubariki ya kwa kazi njema.
Ndio. Okay.
Ya katika mahojiano ndo kujua vingi, katika mahojiano ndo kutokujua vingi.
Haleluya. Amen.
Ya na Mwenyezi Mungu atubariki, kazi njema.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online, kama kawaida Mimi naitwa Alinoti Thomas aka Aldo, na leo kwenye exclusive interview tulikuwa na ndugu yetu Mathayo. Tumekwenda kufika mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Alinoti TV Online ili uwe wa kwanza kupata new adept zetu. Na nyuma kamera tuko na mtumishi Moses. Moses, ukitaka kumpata unafika Oregon, Salem, Salishane. Tukikwambia address ni 1573 Salishane Street, South Salem, ndo mahali ambapo anapopatikana shuta wetu ambayo yuko nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel ya Alinoti TV Online. Bye bye.